Ndio sababu mnajua mimi nimeweka pesa ya kuajiri walimu hapa Kiambu. Kwa miezi 6 imepita, tumeajiri walimu 1,600 Kiambu County, na Kenya mzima tumeajiri walimu 55,000 kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Watu wa Kiambu, mimi nataka niwaeleze mahali ya usawa, mahali ambayo Kenya itakuwa sawa, mahali mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga watakuwa sawa ni kwa mambo ya elimu, na ndio tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu, ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewana? Ya tatu, tulipatana tukasema lazima tupunguze gharama ya maisha, lazima tupunguze gharama ya chakula. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Mbolea ilikuwa inauzwa last year 7,000. Sasa tumepunguza mbolea kutoka 7,000 mpaka shilingi 3,500 mwaka huu. Mimi natangaza nikiwa hapa Githurai leo, tukienda mbele kuanzia wiki hii mbolea tena tunapunguza kutoka shilingi 3,000 mpaka shilingi 2,500 kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunawasaidia wakulima wetu wazalishe chakula, ndio bei ya unga iteremuke. Ni kwa sababu tumesaidia wakulima. Mimi nataka niwaulize, si mnajua unga inatoka kwa mahindi? Na mnajua mahindi inatoka shambani? Kwani mahindi inatoka sokoni? Si mahindi inatoka shambani? Na ili tuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha ni kusaidia mkulima. Mimi nawashukuru wakulima wa Kenya. Wakulima wa Kenya wamefanya kazi mzuri mwaka huu, hata mkiona sehemu yote ya Kenya, kwa sababu tuliwasaidia na mbolea, wakulima wamefanya bidii. Mwezi moja, mwezi mbili ijayo tutakuwa na chakula ajabu katika taifa letu la Kenya kwa sababu ya bidii ya wakulima wetu na usaidizi wetu na Mungu ambaye ametusaidia na mvua. Tuko pamoja jameni? Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu unajua wale wengine ambao wale watu wa story mingi ati wanatuambia kupunguza gharama ya unga, ati lazima uvae sufuria kwa kichwa, ati na ufanye maandamano. Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, hata kwa dawa ama kwa uganga ama kwa uchawi, ukivaa sufuria kwa kichwa, bei ya unga itabadilika? Sio, ni mambo ya upuzi. Mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tutakuwa nayo ya kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa, na niliwaahidi, na hiyo kazi tutafanya na bidii. Hapa tuko na vijana wengi hawana ajira.